Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na meneja wa Harmonize Konde Boy. Huyu hapa ni assistant manager wa Harmonize anayekwenda kwa jina la Chopa. Chopa bwana amefunguka kitu ambacho kimetokea katika maisha yake this time around, ni kuhusiana na yeye na mpenzi wake ambaye ni mzungu. Ambapo Chopa bwana ameandika kwamba haikuwa rahisi kufika hapa, tumepitia mengi mabaya na mazuri, lakini still tumekuwa pamoja. Niseme kuwa wewe ni mwanamke bora katika maisha yangu, na leo tunasherehekea mwaka mmoja wa ndoa. I love you so much my wife. Ameandika hivyo Chopa. Lakini pia vile vile sio hivyo tu, pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story bwana ni kwamba ameweka tena ujumbe mwingine ambapo ameshare video akiwa yuko na mke wake huyo mzungu. Alafu akaandika kwamba happy anniversary for us, leo tumetimiza mwaka mmoja wa ndoa, I love you my wife. Alafu akamtagi pale mke wake. So Chopa bwana of course ana demu wa kizungu, lakini pia vile vile sio Chopa tu pekee, Harmonize Konde Boy naye pia ana demu wa kizungu. Huyu ni msichana wa pili katika maisha ya kimahusiano ya Harmonize. Ukiachana na Sara, huyu hapa anakwenda kwa jina la Brianna. So Harmonize na meneja wake wana wasichana wa kizungu. Lakini pia kuna kitu hapa Kari amepost, amesema bwana Konde Gang wote tunatoka na wazungu tu. Alafu akasema kwamba ngoja na mimi pia nitafute mzungu wangu. Huyo ni Kari Mastori ameposti hivyo kwamba Konde Gang bwana wote wanatoka na wazungu. Na inasemekana pia vile vile za chini chini ni kwamba Country Boy naye pia bwana amepata demu wa kizungu na ana pesa, na hiyo ndo moja kati ya sababu ambazo zimemfanya Country Boy kutoka pale Konde Gang. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue ya Konde Gang kudate na wazungu kwa namna moja au nyingine? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.